Ninaitwa Dr. Manimba Daniel. Ni mmoja wa wakurugenzi kwenye hii kampuni ya Hopeka, Hopeka Products. Hii kampuni ya Hopeka sisi ni wazalishaji, wasindikaji na wazalishaji wa ungalishe wa Hopeka ambao ni chakula tiba. Hii Hopeka ambayo mnaiona hapa mezani ni chakula tiba ambacho tulijifunza kutoka nchi ya Israeli miaka ya nyuma, ambapo wenzetu Israeli wanakula matunda aina nyingi, wana matunda karibu kila aina, lakini wakila matunda hawaachi zile mbegu zake. Zile mbegu zake ndo zimechanganywa kwenye huu mchanganyiko ambao sasa tunauita Hopeka. Mchanganyiko wa mbegu mbegu huu umetengeneza unga lishe wenye virutubishi tiba vyote ambavyo binadamu anavihitaji. Kwa hiyo ni lishe ambayo inafaa watu wa rika zote. Sasa kinachoshangaza ni kwamba katika mambo ya lishe haya sijawahi kukutana na lishe ambayo ina virutubishi vyote isipokuwa Hopeka tu. Kwa hiyo ni nzuri kwa ajili ya makuzi ya watoto, ni nzuri kwa ajili ya afya ya akili, ni nzuri kwa ajili ya matunzo ya afya kwa kila rika, sio kwa ajili ya watoto tu. Hilo ni jambo moja la kipekee zuri sana, na hii inatengeneza kinga vizuri sana ya mwili. Mtu anapotumia bidhaa hii kwa kweli anajiondolea urafiki na hospitali, ile hali ya kuuguaugua inakuwa haipo. Hili ni jambo moja zuri sana, lakini jambo jingine ambalo ni zuri sana, hii ni tibalishe pia. Anapoitumia mtu kwa namna ya kufululiza, ina uwezo mkubwa kabisa wa kuondoa maradhi karibu ya kila aina ndani ya mwili, kwa sababu inazalisha sana askari wa mwili ambao tunaita white blood cells au CD4. Sasa unapozalisha askari wengi mwilini, mwili unauwezesha kujitibu. Baadhi ya magonjwa ambayo inawezesha kuondoa ndani ya mwili kwa urahisi bila shida yoyote ni pamoja na vidonda vya tumbo, kiharusi, ya mambo ya kupooza, mtu ameparalyze kabisa. Hii Hopeka akitumia kwa mfululiza inakarabati kila kiungo ndani ya mwili na anarudi katika afya yake nzuri. Tezi dume, pumu na magonjwa mengineyo ambayo yameshindikana kutibika kwa dawa, yakiwemo mavisukari, pressure. Mtu naambia utaishi kwa kutumia vidonge mpaka kufa kwako, lakini ukija kwenye Hopeka tutakuondoa kwenye huo utumwa wa kutumia vidonge kwa maisha yako yote. Haitawezekana, kwa sababu ukitumia Hopeka inaenda kukarabati viungo vyako vyote ikiwemo kongosho, moyo na organ zote za mwili. Lakini pia afya ya ufahamu, tunasema ufahamu, mambo ya kumbukumbu. Hii ni chakula kimoja kizuri sana ambacho kina wingi wa madini ya zinki pia. Zinki pamoja na kazi zingine, lakini chakula kizuri sana cha ubongo. Kwa hiyo ukitaka kuwa na kumbukumbu nzuri, tumia Hopeka. Na hata watoto wetu huwa tukiwapatia hii Hopeka, kama alikuwa anashika mkia katika performance zake darasani, atakamata namba 1 vizuri kabisa bila ya shida yoyote. Hii changamoto, unajua katika jambo lolote, tukio lolote kubwa kama hili, huwa halikosi changamoto. Na changamoto huwa zinajitokeza na zinazungumzwa na tunashauriana ili kwamba ziweze kurekebishwa kwa lengo la kuboresha zaidi. Kiuhalisia, mziki ni mzuri na una nyakati zake ambao bila barabarani mtu kama anapita akisikia mziki unaita. Lakini kuna muda ambao hatuhitaji mziki mkubwa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunahudumia jamii. Tunahitaji kusikilizana. Uzungumze mteja akusikie na mteja azungumze umsikie. Kwa hiyo mziki unapokuwa mkubwa kila wakati, hii ni changamoto kubwa sana kwetu sisi watoa huduma. Tunashindwa kusikilizana na wateja. Lakini mimi nitoe tu ushauri kwa waandaaji kwamba kuna mida ambayo mziki mkubwa unahitajika kwa ajili ya kucreate awareness, mtu anayepita kule barabarani asikie. Lakini kuna mida ambayo unaona kabisa hii ni mida ya kazi na wateja wanaingia, tunawahudumia, ule ni muda ambao mziki unatakiwa kupunguzwa. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tumeiona na ni rahisi. Bahati nzuri hata hawa waandaaji ni wasikivu, tumewaambia hilo na wameanza kulifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Sara binti Kiaruzi. Kampuni yangu inaitwa Sara Natural Product. Najihusisha na vipodozi vya asili kutumia mimea ya Tanzania. Naipa ukubwa na upana mmea wa nazi. Nina sabuni za mchele, nina sabuni za kahawa. Kwa hiyo ina maana mimi naipa ubora mimea ya Tanzania. Mimi natokea Mwanza.
Kwa hapa Bukoba nimekuja kwenye maonesho na maonesho haya ni ya Nyapiri kutoka Bukoba. Nina wakala mkubwa ambaye ni Kalama Shop, yuko hapa Bukoba mjini, hakuna CMG, huyo ndio wakala wangu mkubwa na bidhaa zangu zipo Bukoba hapa ni takriban mwaka wa 3. Kwa hiyo nimeshafahamika. Namshukuru Mungu kwa kweli bidhaa zangu zinaeleweka na inafanya vizuri sana kwa vifaa vya ujasiriamali. Changamoto tunayoipata ni kuulizwa maswali, lakini lazima uyajibu. Na watu wengi wa Tanzania washazoea vifaa mpaka kitu kimetoka made in China, made in Germany. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wabadilike, kwa sababu mtu kama nimetengeneza kitu mpaka nimekuja, maana mimi nimefundishwa na SIDO ambao wanatambulika Tanzania, yani serikali inawatambua. Kwa hiyo na maana mimi nikitengeneza kitu na maana ni kitu kizuri na tunatumia mimea ya hapa hapa. Kwa hiyo changamoto tulionayo ni kama maswali kama hayo, lakini hata ukimuelezea mtu wengine wanaelewa, wengine ndio kama hivyo mpaka iwe imeandikwa China. Changamoto nyingine tunayoipata hapa, unajua unapokuja kwenye maonesho unatarajia kuongea na mteja kwa umakini zaidi. Kwa hiyo unajikuta umeingia wateja watatu wanne. Sasa mziki unakuwa juu, kwa hiyo unajikuta yani kuongea na mteja inakuwa ni vigumu. Mpaka walai ukienda kulala ngoma ya masikio inakuwa inauma. Kwa hiyo nilikuwa naomba waandaaji mziki upungue, sio kwamba usipige, wapige mziki wao kwa sababu siwezi kuweka masheria, lakini upungue, kuna besi inaingia na unapowafuata vijana pale mpaka wanatoa matusi. Kwa hiyo unajikuta yani mimi mtu mzima naenda pale kugombana na vijana nakuwa ni nashusha hadhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi waandaaji ili tuboreshe. Kwa hiyo tunahitaji kwamba maonesho haya baadaye yawe makubwa zaidi, na tunawapenda sana na tunawathamini sana. Lakini kufikia jambo la wajasiriamali, mimi kwa naomba labda kabla ya maonesho basi tuitwe kikao ili tutoe dukuduku zetu na wenyewe watueleweshe ili na kesho, kwa sababu hii ni biashara. Tumekuja kujitangaza lakini bado ni biashara, na wao ni biashara yao na sisi tuna biashara yetu. Lakini tunatakiwa na sisi watusikilize ili tuweze kuboresha zaidi. Wenda na sisi tunaweza tukaongeza kitu ndani yako kwamba fanya hiki, fanya hiki.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.